Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa ShaloTv? Karibu sana kwenye show ya Kisofa cha ShaloTv, show ambayo huwa inakuletea mahojiano na wasanii wa nyimbo za asili kutokea katika taifa hili la Tanzania na nje ya Tanzania pia. Na leo kwenye Kisofa cha ShaloTv tuko na mmoja wa wasanii nguli wa mziki wa asili kutoka pande za Musoma, Mara, Tanzania, ambaye atakwenda kutueleza majina yake halisi, anaitwa nani, lakini pia tutapenda kufahamu historia yake kwa ufupi. Karibu sana na endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya ShaloTv, kwenye Instagram na Facebook na Twitter ni ShaloTv. Mimi ni Machunda The Voice, nyuma ya kamera ni Felix Msita. Karibu sana na hapa ni ShaloTv. Brother, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Watazamaji wanatamani kukufahamu kwa majina yako halisi, lakini pia kwa majina yako ya sanaa.
Kwa majina halisi mimi kwa jina langu la nyumbani, jina langu kabisa naitwa Frenki Masinde Mabuko, ni mwenyeji wa Nyakatende, nimezaliwa Nyakatende, nimekulia Nyakatende. Hadi sasa naishi Nyakatende.
Hayo majina ndiyo majina unayotumia kwenye sanaa?
Amna, lakini majina ya sanaa yaliyofahamika naitwa Mawaya The Boy, Lenza la burudani, Toto la Nyaka, Nyakatende. Hilo ndo jina linalotambulika kwenye sanaa.
Kwa nini Mawaya?
Mawaya kiukweli ni historia ndefu kidogo. Mimi kabla ya kuanza usanii nilikuwa mwanamuziki, yani DJ. Nilikuwa DJ. Sasa katika UDJ nikawa napishana na watu mbalimbali. Sasa kuna kitu nilijifunza kiukweli. Sasa mashabiki wenyewe wakawa wananiambia kwamba Mawaya hilo ndo jina ambalo natakiwa utumie kwenye mziki, kwa sababu katika wasanii wa asili hayupo msanii anayeitwa Mawaya, ndio maana nikaamua kutumia tu hilo jina. Naona.
Okay. Harakati zako za mziki zilianza rasmi mwaka gani sasa mpaka ukaingia kwenye mziki?
Mimi rasmi mziki nimeuanza 2021 ndo nimeanza mziki wa asili. Lakini kabla ya kuingia kwenye kuimba haya maasili nilikuwa naimba singeli. Nilianzia kwenye singeli, baada ya kuwa naimba singeli, lakini singeli zilikuwa ziti, nikaamua kubadili nikaingia asili. Lakini nashukuru Mungu asili inafanya vizuri.
Ni sababu zipi zilizokupelekea kubadilisha aina yako ya mziki kutoka kwenye singeli mpaka kuingia kwenye mziki wa asili?
Mimi cha kwanza niliangalia wakubwa ambao walinitangulia kwenye mziki kwanza, ambao walifanya mziki kabla yangu, akina Chief Maker. Cha kwanza hata Meka alianzia Bongo Flava, lakini akaona Bongo Flava haitambulishi sana, akaamua kuingia asili. Sasa mimi naye nilianzia singeli, nikaona singeli haiendi sana kama asili, ndio maana nikaamua kubadili kipao nikaelekea kwenye asili yetu.
Sawa sawa. Tunaweza tukapata warau radha kidogo ya mziki wa singeli kabla ya kupata radha ya mziki wa asili.
Kweli unaweza ukapata. Wasingeli yangu ya kwanza nilifanya na mdogo wangu anaitwa Jiva, na singeli yenyewe ndio hii hapa. Nilienda Mwanza, nilienda Mwanza, mi nilienda Mwanza, nilienda Mwanza, nikamkuta toto toto bongera dem, nikamkuta toto toto bongera dem, mimi bila kusita nikakaita pembeni, mimi bila kusita nikakaita pembeni, nikakatongoza kijita tena kakagoma, nikakatongoza Kiingereza kumbe ndo noma, nikakatongoza Kimasai kumbe ndo kwao. Bana, hiyo singeli kiujumla, hiyo singeli ndo nimeanzia hiyo ya Jiva.
Mawaya na level gani ya elimu?
Mimi nimesoma hadi form 4. Nimeanza la kwanza nikafika 7, nikasoma hadi form 4.
Shule gani ulisoma Mawaya?
Shule ya msingi Nyakatende, nikatoka hapo nikasoma secondary school Nyakatende hapo hapo. Ndo elimu yangu kiujumla imefikia hapo form 4. Nikawa nimefeli kulingana na kipato ambacho kilikuwepo kipindi hicho. Wazazi wangu kiukweli walivyofariki, nikawa nimekoswa nguvu ya kuendelea na shule.
Tuzungumzie sasa kwenye mziki wa asili hapa. Kwenye mziki wa asili maslahi yakoje baada ya kuhama kutoka kwenye singeli mpaka kufika kwenye mziki wa asili?
Mimi mziki wa asili, maslahi ya asili, nimeuanza mziki wa asili 2022. Lakini sikukata tamaa. Mziki 2022 asili, lakini ukaja kunilipa 2023, ndo mziki ukaanza kunilipa mwezi wa 10, ndo nikaanza kukodiwa mashow. Nikafungua akaunti yangu YouTube Vidmate, ukiandika Mawaya unanipata. Kwa Ndio hivyo kiujumla tu, yani mziki wa asili sio kwamba mziki wa asili hauna hela, mziki wa asili una hela iwapo cha kwanza kabisa kama unauanza mziki wa asili usikate tamaa. Na cha pili kabisa mziki wa asili jipe moyo, unatoboa. Na kitu cha tatu, kisikiliza maneno ya watu. Sio kwamba unavyofanya mziki wa asili wote unakuta kwenye kijiji wanakupenda. Hamna. Wanasemaga nabii asifiwi kwao. Naona. Kwa hiyo mziki wa asili kiukweli mpaka sasa hata kijiji changu mimi kweli wanakubali. Lakini kipindi nauanza mziki wa asili mimi, I say ilikuwa ni changamoto sana.
Mawaya, unapataje maslahi kwenye mziki wa asili? Unapata kutokana na unavyolipwa kwenye show au unauza nyimbo zako kwenye platform tofauti tofauti?
Yaani vyote, nauza nyimbo zangu mtandaoni na kwenye show pia. Yaani kiujumla vyote, nauza kwenye mtandao, nauza huku kwenye kukodiwa.
Kasi ya mauzo ya nyimbo zako kwenye mtandao ikoje?
Kasi ya mauzo nyimbo zangu kwenye mtandao kwa sababu mimi akaunti yangu bado ilikuwa bado haijatambulika. Yaani sasa ndo inakuja kutambulika akaunti yangu kwa muda huu, ndo naanza kuona maslahi. Kwa mwezi nyimbo moja inaweza kaingiza wastani ya 700,000, 800,000 kulingana na watu.
Kumbe mna hela eh?
Mziki wa asili una hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unalipa vizuri kodi ya nchi kwa sababu unapata fedha zote hizo kwenye mziki wa asili.
Kikubwa jipe moyo. Ndio, nalipa kodi ya nchi vizuri, na katika mziki wa asili vigezo na masharti huwa vinazingatiwa.
Wengi sana wanalalamika kwamba kwenye mziki wa asili maslahi ni madogo sana kuliko wewe unavyotueleza hivi sasa. Sasa tukubali kwamba wale huwa wanatupotosha.
Maslahi yanakuwa madogo kwa sababu hata mimi kipindi naanza mziki nilijipa moyo, kwa sababu kipindi naanza mziki maslahi hayakuonekana. Maslahi yanaanza kuonekana pale jina lako linapoonekana. Pale jina lako linapoonekana, watu wakaanza kukujua, huyu ni fulani, huyu ni fulani, kazi yake anafanya vizuri, lazima watakupani sana mtandaoni. Unaona, watakufuatilia sana mtandaoni ukiwa unafanya vizuri mziki. Lakini ukiwa unaharibu mziki wa asili, hakuna shabiki ambaye atakuwa na moyo wa kukufuatilia.
Kwenye mziki wa asili tukisema leo tukuwekee Chipanda, tukuwekee Kisima, alafu tukuwekee Wamodo, tukuwekee DJ Bonge. Kati ya hawa wasanii wanne ni msanii yupi ambaye wewe unaweza ukawahi sana kwenda kufanya naye collab kama watakuwa wamekupa nafasi kwamba bana, kuna wasanii wanne hapa, chagua mmoja wa kufanya naye collab ambaye unadhani wewe unamkubali zaidi?
Mimi kufanya naye korabo ni Kisima kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi ni kabila nyingine na Kisima ni kabila nyingine. Kwa hiyo ninavyofanya mziki na Kisima, yule ni Msukuma, alafu mimi ni Mjita. Kwa hiyo ninavyofanya mziki wa Msukuma na Mjita, yeye ataniuza kwao na mimi nitamuuza kwetu. Ndo mziki wa asili ulivyo. Unaona?
Tofauti yenu nyinyi wasanii mnaotokea kwenye ukanda wa Musoma kwa maana ya Majita kule na wasanii wanaotokea kwenye ukanda wa Usukumani inaonekana ni kubwa sana ukizingatia kwenye michakato ya kimaendeleo. Ukweli usiopingika ni kwamba wanawazidi vitu vingi sana. Unafikiri nyinyi wasanii kutoka kwenye ukanda wa mkoa wa Mara mmezidiwa wapi na wasanii kutoka Usukumani?
Mimi kitu ambacho nilikaa nikafikiria, wasanii wa Usukumani wanatuzidi kitu kimoja. Cha kwanza, katika Mara hii yote, Mara nzima hii, au tuseme Tanzania, yani kwa watu ambao wanamiliki madensa ni Wasukuma. Hapa ndo wanatushindia watu wa Musoma huku, kwa sababu madensa wako Usukumani, wanatoka Usukumani. Kwa hiyo sisi kupata madensa hadi tuwafate wapi? Usukumani.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi watu wa Musoma hamwezi kutengeneza vipaji vya madensa?
Unaona? Sisi vipaji tunatengeneza, vipaji vya madensa tunatengeneza. Hadi mimi muda huu ninao, unaelewa kabisa. Tunatengeneza.
Mimi kitu ambacho nimekinote kwako na ambacho nitabaki nacho hapa kwenye kisofa cha ShaloTv ni kwamba wasanii wa kutokea mkoa wa Mara hamna Hamuwekezi kwa ukubwa huo kwenye mziki wa asili, na ndio maana wengi wanaishia tu kuona kwamba mziki wa asili haulipi. Huo ndio ukweli ambao nitaondoka nao licha ya majibu yote ulionipa, lakini naendelea kuamini kwamba hamuwekezi vya kutosha kwenye mziki wa asili. Kwa nini hamuwekezi vya kutosha wakati ni mziki ambao unawapa maisha?
Wasanii wa asili wanashindwa kuwekeza kwa sababu moja. Cha kwanza unakuta msanii hana mdhamini. Cha kwanza kabisa hana mdhamini. Na cha pili anaenda kupiga show, kimfano ameenda kupiga show amepata 400,000, 500,000 hadi 300,000 hela zikikosekana. Sasa 300,000 muda huo bado ana madensa ambao ameenda nao kufanya nini? Kupiga show. Unajikuta sasa ukitoa usafiri na muda huo bado nyumbani una familia, inawawia ugumu sana.
Gharama za kumpata Mawaya kuja kwenye show yangu mimi nikimhitaji ni kiasi gani?
Gharama za kumpata Mawaya kwenye show yako ukimhitaji, hatuna gharama kubwa, kikubwa ni maelewano. Mimi kiwango changu kiukweli ikiwa ni siku moja, kama ni show ya usiku wa iza mchana ya siku moja tu, basi mimi ukinipa 600 tu fresh naufanya 600,000.
600,000. Kumbe mnapata hela mwanangu. Ndio maana mnang'aa tu. Fedha zipo kwenye mziki wa asili.
Mziki wa asili unalipa.
Fedha ni za kutosha.
Mziki wa asili unalipa. Ukitaka mziki wa asili ukulipe, cha kwanza wasanii wa Musoma wanafeli kitu kimoja. Unakuta mtu ameng'ang'ania audio tu, audio anaimba audio tu, na kwenye video amna. Sasa uking'ang'ania audio bila video bado hujafanya lolote lile. Unaona, unaangalia kama mimi ukiandika Mawaya nyimbo zote zinakuja video, audio. Lakini ukiwa unatengeneza audio zenyewe bila video, cha kwanza mashabiki hawakutambui, wanakusikia tu unaimba hawakutambui. Na kitu cha pili, inatakiwa mashabiki wakuone, kwa sababu siku hizi matapeli wameibuka. Mtu anakuja anajiita Mawaya, anajiita Chipanda Jwamanga, anapiga show. Unaona? Lakini watu wakiwa wameshakuona kwenye TV, wameshakuona, wanajua kwamba kabisa Mawaya anayekuja ni huyu.
Wanasema wewe una changamoto na Chipanda, hii ikoje? Yaani maelewano yako na Chipanda kama ni madogo hivi.
Maelewano yangu mimi na Chipanda, sisi tuko vizuri tu. Sisi tuko vizuri. Tunaofanya mziki wa asili, wasanii wa Musoma, na tunapendana vizuri tu, hatujawahi kugombana, hatujawahi kurumbana. Kwa hiyo mimi na Chipanda tuko vizuri kiukweli. Unajua mashabiki wanaibua tu maneno, wanaweza wakaibua tu neno Mawaya na Chipanda waelewani. Sisi tunaelewana kwa sababu tunafanya mziki mmoja, tunafanya studio moja.
Wewe unaweza kumpigia Chipanda simu hapa na mkaongea naye?
Mimi nampigia simu, tunaongea vizuri. Kama nina kazi nampa, kama hana kazi na yeye basi ananipa. Unaona?
Tutegemee project mpya lini Mawaya?
Project mpya, kuna nyimbo mpya naitegemea ndani ya wiki hii. Nyimbo mpya inatoka, lazima itoke na inatoka moja kwa moja na video yake.
Tunakushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji, tuna mwamba hapa kutokea pande za Musoma, Mawaya wa Nyakatende. Tunapiga naye story moja mbili tatu kama ambavyo tumemsikia, lakini jambo kubwa tumefahamu historia yake kwa ufupi. Lakini kabla ya kuhitimisha interview yetu, ni lazima tupate radha kidogo kutoka kwake ya mziki wa asili, kwa sababu awali alitufanyia mziki wa singeli hapa ambao anasema alianza kufanya huko nyuma. Mimi nikupe nafasi Mawaya ya kutupa radha ya mziki wa asili wa nyimbo zako tatu ama mbili ambazo unaamini zilikuwa tishio kwenye ukanda huu baada tu ya kuingia kwenye mziki wa asili.
Sawa sawa, kuna nyimbo moja inaitwa Jaji Njoya. Hiyo nyimbo ndio iliingia mtaani ikafanya vizuri. Kuna nyingine inaitwa Hani, iliingia mtaani ikafanya vizuri. Na kuna nyingine inaitwa Dada Vera, Mawaya akiwa na DJ Jasi, imefanya vizuri. Na ipo hii ya Jaji Njoya yenyewe nimetumia kama kuimba kama kibongo flava. Ndo nimetumia kuimba kama
Pate hapo kidogo, alafu baadaye tunaenda kwa Hani.
Hii hapo yenyewe. Na tena msiwaze wakazi wa Majita, Kandelema burudani safi imetoka Etaru, tena Matumbi imekuja Majita, hapa Bugoji masela msiwaze, madesa wapo tena wa kutosha, burudani to kemke, bei ndogo utapiga mziki mpaka utachoka. DJ Mawaya nazidi kandamiza, niko na makopo omwana wa Musoma, tena Christopher yuko na Zeboy mtoto Nyakatende mwichukuru wa Kenya.
Kwa nini uliacha kufanya Bongo Flava Mawaya?
Sikufanya Bongo Flava kwa sababu sisi wasanii wa asili wa Musoma, ukisema Musoma yetu hii utengeneze Bongo Flava itakuwa ni uongo.
Ukitaka kutengeneza Bongo Flava, ingia Dar, ingia Mwanza, hapo Bongo Flava utatoboa. Lakini
tupate radha ya hani.
Ah, hani. Sawa sawa. Ndugu zangu tusipende ukabila, sote tupendane. Ndugu zangu tusipende ubinafsi, sote tupendane. Sote tupendane make sisi wa Tanzania hii. Sote tupendane make sisi sote wa Tanzania hii. Tupendane ndugu zangu wote tupendane. Wapo wengine wanaenda kwenye vijiji vya watu, wakifika wanaanza kuongea Viswahili. Oya, kuna watu wanaenda kwenye vijiji vya watu alafu wanakataa kabila zao kiukweli. Hata kama ni Mkuria, aiza Mjita, Msukuma, akifika kule ni Kiswahili tu. Kwa hiyo ukimuuliza wewe ni Mjita, ah, anyeta kumenye chogo.
Mawaya, sisi tunakushukuru sana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki?
Neno langu la mwisho kwa mashabiki, nawapenda sana, endeleeni kunifuatilia. Nina account YouTube na account Vidmate. Andika tu Mawaya, ukishaandika Mawaya unanipata. Toto la Nyakatende. Kwa hiyo kama unahitaji mawasiliano, namba zangu ziko pale pale kwenye nyimbo zinaishia 21.
Tukupe nafasi ya kuitaja namba yako ya simu.
Bana, kwa nambari ya simu 06 93 27 18 21. Hiyo ni Airtel, lakini kwa nambari ya Vodacom ni 0750 69 35 65. Napatikana masaa 24. I love you, nawapenda sana mashabiki zangu, saluti kwenu.
Kama ambavyo tumemsikia Mawaya wa Nyakatende kutoka hapa kwenye kisofa cha ShaloTv, na sisi bila hiana tutakuwa tukikusogezea story na wasanii wa nyimbo za asili tofauti tofauti kila siku kama ambavyo Mungu atatujalia. Hii ni ShaloTv, unaweza kutufollow kwenye mitandao yote ya YouTube, ni kusubscribe tu kwenye channel yetu pale ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tukiziweka kwenye YouTube channel, lakini pia kwenye Instagram na Twitter na Facebook ni ShaloTv. Mimi naitwa Dennis Kaseza William aka Machunda the Voice, kwenye mitandao ya kijamii ni Machunda the Voice. Lakini mwenzangu nyuma ya kamera ni Felix Msita pamoja na Fido Kraski ambao wamesababisha naonekana kwenye mwanga hangavu hivi leo. Kwa hiyo nikualike kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, kuwa pamoja nasi. Hii ni ShaloTv.